Amen. Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu siku ya leo kwa ajili ya kibali ambao Mungu amenipa. Ninaenda penda kumshukuru Mungu kwa ajili ya askofu wangu, baba yangu wa kiroho, Askofu Akemis. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya askofu wangu mkuu Bishop Dr. Daza na Ule Maboya. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya msaidizi wangu Lazaro Witt. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya ndugu, jamaa na marafiki wote wanaonifuatilia ndani ya Tanzania, walioko mikoa yote, walioko Afrika Mashariki, walioko bara la Afrika na dunia mzima. Ninasema mbarikiwe na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Amen. Basi siku ya leo ilikuwa ni tarehe 10, ilikuwa ni tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka 2024. Ilikuwa kuna ujumbe ambayo Mungu amenipa kuhusu watu kuokoka, watu kuokolewa. Mungu akaniambia wakati huu sasa watu wataenda kuokoka. Mungu ataenda kuachilia neema ya watu kuokoka, watu kujua kweli, watu kufahamu kweli. Maana watu wamekuwa wakiishi kwenye maisha ya dini, lakini sio kwamba wameokoka. Kitabu ile cha Yohana sura 4 sura 8 mstari wa 31 hadi 32, Biblia inasema Yesu akajibu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu hiyo kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo Yesu alikaa akizungumza hapo na watu Wayahudi ambao walikuwa walimwamini. Akamwambia, mkikaa katika neno langu mtaifahamu hiyo kweli, mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, mtaifahamu hiyo kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba Mungu anaenda kuachilia neema ya watu kuokoka. Ndivyo alivyoniambia watu, Mungu anaenda kuachilia neema ya watu kuokoka, watu kumjua Mungu. Unapoona watu wanahangaika, wanatafuta misaada, vitu mbadala, hao watu ni kwamba hawajaokoka. Mtu ambaye ameokoka huwezi kumkuta akihangaika na vitu vya mbadala. Huyo mtu hajaokoka. Lakini mtu ambaye ameokoka hawezi kuhangaika kwa sababu anaelewa yuko na Mungu. Yesu yuko ndani yake na neno la Mungu liko ndani yake. Anasema katika hiyo Yohana 15 kwamba kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kwa hiyo mtu ambaye ameokoka, mtu ambaye amemjua Mungu hawezi kuhangaikia hizi vitu vya mbadala, hizo vitu vya mbadala. Na Mungu anaamua atumie, aruhusu tu hao watu waone kupitia hizo vitu, lakini sio kwamba Mungu anakaa kwenye hizo vitu. No, haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba wakati imefika ya Mungu kwenda kuokoa watu, ya watu kwenda kumjua, ya watu kwenda kuokoka na kufahamu hiyo kweli, na wala hawatadanganywa tena. Ndivyo ujumbe ambavyo siku ya leo nimepewa na Mungu, na mwenye sikio na asikie katika jina la Yesu Kristo. Amen.